Cha msingi bila kupepesa macho, tumecheza na timu bora na niliwaambia wachezaji wangu tutacheza na timu iliyokuwa bora Young African, na kikubwa zaidi utapofanya makosa wanaweza kukuadhibu dakika yote, na ukiangalia zaidi ya goli nne ambazo zote pasi nyuma ya madefender na wakazitumia nafasi kutoa cross na kuweza kuscore, na vile vile ambapo kama unashambulia ukiacha upenyo tu wanaitumia kwa counter attack. Tuna vitu vingi ambavyo tumejifunza kwenye gemu ya leo, kwa sababu mpinzani akiwa bora lazima kuna vitu ambavyo na wewe utajifunza na kuna udhaifu ambao utaonyesha ili uweze ukawe bora kwenye mashindano ya championship. Tunakwenda sasa hivi kuweka akili zetu kwenye mechi na Kagera, na hata hivyo hii game hizi za nani hatukuweka uzito mkubwa sana zaidi ya game zile za championship, maanake tumeshinda mechi tano mfululizo na tuna mwendelezo mzuri na tuna mikakati zaidi ya mechi na Kagera. Kwa hiyo hii leo imeisha, kuna vitu ambavyo tumejifunza kutoka kwa Young Africa.
Pengine kimbinu mwalimu alikuzidi sehemu gani Pedro Goncalves?
Nimeshalieleza toka mwanzo kama tumecheza na timu bora, na hata ukiangalia goli ambazo tumefungwa karibu nne zilikuwa pasi nyuma ya madefenda wetu, alafu then wanaingia wanatoa cross na waweza kuscore. Tukajaribu kuweka madefenda watatu ili kuweza kuziba zile upenyo, lakini bado tumeweza still kufungwa tena goli mbili za aina hiyo hiyo. Kikubwa quality ya wachezaji wa Yanga ni bora, na ukifanya makosa wanakuadhibu.
Shukrani sana.
Haya, asante.